Jambo la tatu ni husda, na mtu kuchukia mwenzake kuyapata yale aliyonayo yeye, au mtu kuchukia mwenzio kufikia katika daraja alionalo yeye. Husda. Kwa nini fulani kafanikiwa kapiga hatua mpaka pale? Anamhusudu. Sasa inawezekana akawa anakaa na watu anazungumza nao kuhusu yule fulani, anajua fika kwamba yule mtu yupo sawa, yule mtu hivi, yule mtu hivi, lakini kwa sababu ashamhusudu, akikaa na watu anamzungumza vingine, hasemi ule ukweli wa mambo ulivyo, kwa sababu ya husda. Na katika balaa kubwa walilojaribiwa nalo maulama, husda. Mashehe katika gonjwa kubwa lililowasibu maduat, katika gonjwa kubwa lililowasibu wanafunzi wanaosoma, katika gonjwa kubwa linalowasibu husda. Usiposema na moyo wako utamhusudu mwanafunzi mwenzio akiwa anakupita katika masomo, utamhusudu mwenzio wakati anakushinda katika kuhifadhi Qur'ani. Mbona anahifadhi kwa spidi hivi? Na wakati mwingine husda inakuja athari yake kwenye vitendo vya wazi kabisa, mtu anafanya matendo ya wazi, husda. Binadamu wa mwanzo alianza kufanya kosa kwa kuhusudu. Alimhusudu ndugu yake Qabil, alimhusudu ndugu yake Habil. Husda ikapelekea katika vitendo vyake kumuua ndugu yake. Husda tu basi, alimhusudu. Na hivyo hivyo madarasani humo wanafunzi wanaosoma, kuweni makini sana. Husda, msifikirie kwamba kila shekhe anayefanya rad, anayekosoa akajibu, usifikirie kila shekhe huwa ana uchungu na dini. Wakati mwingine ni husda. Husda, amemhusudu. Kwa nini amefika pale? Kwa nini yuko pale? Atakuja atayazungumza mambo yasiyokuwa ya kweli mbele za watu, na watu watamwamini kuhusu yule, kwa sababu ya husda yake alionayo, atakamporomoshe pale. Na wakati mwingine utapata tabu wewe kutaka kumporomosha mtu ambaye Allah ameamua kumnyanyua, utapata tabu sana.